BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Ikiwa ni kwa sisi kuanzisha au kushirikishwa, lakini ni katika jambo tunalolifurahia, kwani utalii ni suala linalotupa tija katika nchi yetu na kwetu ni faraja na utamaduni kutokana na harakati zetu za kutoa huduma kwa wageni. Maneno hayo yamesemwa na viongozi wa ZATO Thabit Abdulrazaki na Dadi Kombo Maalim mara baada ya kushiriki katika zoezi la usafi katika fukwe za Matemwe, Kibuyuni na Mbuyutende.
Sisi kama ZATO huwa tunafurahia kwa sababu ni swala ambalo linagusia shughuli zetu zinazotupa tija, sio sisi tu na serikali kwa jumla, pamoja na jamii yenyewe ya maeneo haya. Kwa hiyo wao ni wanufaika. Kwa hiyo sisi kama ZATO, ama tuanze sisi ama tushirikishwe na wadau, basi huwa tunafurahia mazoezi kama haya.
Kwa sisi kama ZATO, hichi kwetu ni utamaduni, wala si jambo ambalo labda tunalazimishwa, lakini limo ndani ya mioyo yetu katika kuona kutunza mazingira kwa sababu ya biashara zetu na wadau wetu wa biashara, lakini na wageni wetu, lakini pia kuiongezea taifa letu kipato kwa sababu ya wageni ambao wanapokuja kuna mazingira kuwa safi.
Wawakilishi hao waliobeba bendera ya makampuni ya watoa huduma za watalii Zanzibar ZATO wameongeza kuwa elimu kwa jamii na wawekezaji inahitajika kuongezwa.
Changamoto kubwa inaonekana kwamba mahoteli ambayo yako hapa bado haijapata ile dhana ya kuhifadhi mazingira na kusafisha fukwe zetu za bahari, kwa sababu humu mote ambao tumepita ni maeneo ambayo yana hoteli, kuna eneo jingine limekuwa la muda mrefu limewekwa. Pia nao ni changamoto kwamba unampa mwekezaji anakaa na eneo ambalo linakuwa kama pori na ni chaka ambalo la hatarisha afya lakini na mazingira salama.
Kama tulisema hii mara ya pili ni kwamba bado mwitiko ni mdogo wa jamii. Wawezeshaji wa hapa wanataka sana, kwa sababu ndicho kinachopatia wao fedha na maisha yao, kipato chao, kwamba pawe pasafi. Lakini kama hakuna mashirikiano ya pamoja au hawa kapteni wa boti, wanajamii na wengine wote ambao wanatumia shughuli hii, basi hiyo ni changamoto, bado pataendelea kuwa ni pachafu.
Akizungumzia kwa umuhimu wa kipekee juu ya zoezi hili, Thani Rashid Saidi, meneja uhifadhi MINAI, amesema pamoja na kuwa ni siku ya uvuvi duniani, kwa Zanzibar kutokana na dhana ya sekta ya buluu ni jambo linalochukuliwa kwa umuhimu mkubwa sana.
Sisi tumeichukua kipekee, hasa kama mnavyojua sisi tuko katika uchumi wa buluu, na unapozungumzia uchumi wa buluu manake kwa asilimia kubwa sana unazungumzia bahari. Sasa katika hili tuna mwendelezo wa activity tofauti au shughuli tofauti ambazo kimsingi inalenga katika kuihuisha bahari.
Meneja Thani amewataja ZATO kuwa ni taasisi muhimu na ya kupigiwa mfano.
Kwa kweli ZATO ni kiungo muhimu sana katika suala la utalii kwa Zanzibar, na kwa kweli tunawashukuru kipekee kabisa wenzetu wa ZATO, wametupa manake support kubwa, kwa sababu jambo hili sio kwamba waliambiwa siku nyingi, lakini wameonesha moyo, tuko pamoja mwanzo mwisho, na tunategemea ikiwezekana pengine na kesho tutashirikiana nao. Kwa hiyo ZATO wameonesha mfano mzuri kwa kweli, huu ni mfano wa kuigwa kwa taasisi nyingine.
Malu Anderson ni mwekezaji eneo hilo na ana taasisi ya kuhifadhi mazingira iitwayo Linda Bahari. Amesema lilikuwa ni zoezi zuri, inaonyesha kwa kiasi umakini kwa wizara husika, lakini ni sehemu ya kuifunza jamii.
It's a very good exercise. It's very good also for the community to see that this is something that the ministry takes serious, that the beach does need to be cleaned up, and the ministers themselves actually come and collect the trash. So it's a very good event.
Kwa upande wao washiriki wameeleza kufurahia zoezi lilivyokwenda.
Kwa hiyo zoezi la leo limekuwa limeenda vizuri kutokana na ushirikiano wa watu jinsi walivyoshiriki, na tunatamani lisingeishia hapa ama lisingeishia leo, lingekuwa lafanyika mara kwa mara kutokana na impact yake ambayo imeitoa katika jamii.
Zoezi naamini limeenda vizuri kama tulivyotarajia. Tumepata mashirikiano ya kutosha na wanakampuni zangu kutoka kampuni mbalimbali. Kwa kweli ni zoezi ambalo linahitaji kila mwaka au kila wiki kufanyiwa bichi yetu kufanyiwa usafi.
Furahi sana na ni zoezi zuri, na tungepata utaratibu wa kufanya kila sehemu ya maeneo kila baada ya mwezi tunashiriki mazoezi haya ili kuweka mazingira yetu safi na kuwavutia watalii waje kwa wingi katika nchi yetu.
Licha ya zoezi hilo la usafi ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya siku ya uvuvi duniani, Kutajwa kufanyika kwa ufanisi, lakini baadhi ya washiriki ilikuwa ni sehemu ya kufanya utalii wa ndani. Viongozi wa taasisi hizo wametoa wito kwa wawekezaji, jamii na baadhi ya wadau wengine kuongeza elimu sambamba na kuunga mkono juhudi za viongozi wakuu wa nchi.
Juhudi hizi zinakwenda sambamba na ile vision ya Zanzibar.
So this is something community, investors, stakeholders, everyone should take serious and be a part of to eliminate and combat, or for sure to minimize the amount of trash that actually reaches the beaches.
Hii ni mara ya pili ndani ya miezi miwili kwa ZATO kupata mwaliko na kushiriki katika shughuli kama hizi katika eneo hili la Matemwe liliopo mkoa wa Kaskazini Unguja, ambalo limekuwa na shughuli nyingi za biashara ya utalii.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.